Yes, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe hapo lenye rangi nyekundu, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zinazotolewa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa, mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Yanga watakwenda kucheza katika siku ya Yanga Day, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 22 mwezi Julai 2023, ambapo Yanga Sports Club wanakwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu kubwa kutokea pale Afrika ya Kusini, kwa sababu ndiyo klabu ambayo imebeba mataji mengi kuliko klabu yoyote pale Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona Kaizer Chiefs wanakwenda kukutana na Yanga, klabu kubwa kutokea nchini Tanzania ambayo imebeba makombe kuliko klabu yote. Yanga Sports Club wamebeba makombe ya ligi kuu mara 29 na ndiye bingwa mtetezi kunako kombe la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Yanga kunako kilele cha Yanga Day wanakwenda kucheza na Kaizer Chiefs ambayo pia ina rekodi kubwa katika bara hili la Afrika. Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Kaizer Chiefs ambayo kunako ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini maarufu kama DStv imemaliza katika nafasi ya 5 katika msimu wa mwaka 2022 2023, wakicheza mechi 30, wakishinda mechi 13, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 12. Kaizer Chiefs walifunga magoli 32 na wao kuruhusu magoli 33, wakaweza kumaliza na alama 44, huku bingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa Mamelodi Sundowns aliyecheza mechi 30 na kuibuka bingwa akiwa na pointi 40. Na Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Kaizer Chiefs, wao wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kumaliza vinara mbele ya mahasimu wao Simba Sports Club. Na mara ya mwisho Kaizer Chiefs kuja nchini Tanzania walikuja tarehe 22 mwezi Mei 2021 na kucheza mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club, waliweza kupoteza kwa bao 3-0 dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kwa sasa wanarejea tena nchini Tanzania wakiwa wamealikwa na klabu ya soka Yanga, Yanga wakichukua kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana wameita klabu kubwa, klabu bora ambayo imeweza kuwasajili wachezaji bora kwa pale Afrika Kusini. Unamkumbuka Ranga Chivaviro kutokea Marumo Gallants iliyoshuka daraja pale Afrika Kusini, basi ni mshambuliaji mpya wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena mchezaji Ranga Chivaviro atakwenda kukutana na Yanga Sports Club kwa sababu walikutana kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ambao Yanga wamefanya vizuri na kutinga hatua ya fainali. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comments ka comment wewe mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki katika engo tofauti tofauti katika dunia hii. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi, kwa mara ya kwanza anakwenda kukiongoza kikosi cha Yanga. Basi kwa upande mwingine ameweza kukitoa kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa kirafiki mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kama kawaida, mfumo kidogo kocha huyu ameweza kubadilisha kutoka 4-2-3-1 ambao ulikuwa ukitumiwa na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasri Nabi. Basi kocha huyu Miguel Gamondi pamoja na Musa Ndao kocha msaidizi wameweza kutangaza mfumo mpya ambao ni 3-4-5-2, ambapo mfumo huu utakwenda kutumiwa kutokana na Yanga kuwa na kikosi kipana. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Djigui Diarra Mdaka Mishale ambaye amefanya poa sana katika msimu uliomalizika na kuweza kutoa tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa mabeki watatu, basi beki wa kwanza ambaye atakwenda kusimama kama nambari 5 basi ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku katika ubavu wake wa kulia akianza Dickson Job, na ubavu wake wa kushoto katika center back ataanza Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini katika eneo la viungo watano wa katikati, basi kwa ubavu wa kushoto atakwenda kuanza rais wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, huku namba 2 kwa ubavu wa kulia akienda kuanza bwana mdogo Kibwana Shomari. Lakini katika base ya midfielder eneo la katikati pale kiungo wa uzuiaji namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho the Tank, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Lakini katika bezi ya namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya basi. Yes, katika eneo la namba 10 basi Yanga Sports Club watakwenda kuanza na Stephane Aziz Ki, ambapo Aziz Ki tunajua ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa sana katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo ndio wachezaji watano katika ule mfumo wa 3-5-2. Lakini katika washambuliaji wawili Yanga Sports Club watakwenda kuanza na mshambuliaji Kennedy Musonda, mchezaji ambaye anakwenda kuvaa viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele. Na katika eneo hilo la washambuliaji basi kwa upande wa mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kuanza katika mfumo huu 3-5-2 basi ni mchezaji mpya ambaye anaitwa Mbappe wa Kongo. Hapa tukienda